Jumapili ya tarehe ngapi? Tarehe 3 tutakuwa na ibada inaitwa ibada ya ukombozi wa nyayo za miguu. Kwa nini ukombozi wa nyayo za miguu yetu? Kwa nini ukombozi wa nyayo za miguu yetu? Nyayo, unyayo wa mtu, sema unyayo wa mtu umebeba kumiliki na kutawala. Imebeba vitu vingapi? Vitu vikuu viwili, kumiliki na kutawala. Joshua akaambiwa kitabu cha Joshua 1 pale, anasema popote utakapokanyaga kwa nini? Kwa nyayo za miguu yako nimekupa kufanyaje? Kumiliki. Sikiliza, mchawi akitaka kukuloga kwa urahisi, cha kwanza lazima akamate unyayo wa mguu wako. Nimesemaje? Haleluya. Ukitaka kujua dalili ya kwamba umenyang'anywa umiliki kwenye unyayo wa miguu yako, ukiingia kwenye ndoa utaweza kukaa kwenye ndoa. Maana yake hauna umiliki wa kukaa kwenye hiyo ndoa. Unaelewa? Unaelewa? Anasema popote utakapokanyaga nimekupa kufanyaje? Kumiliki. Popote, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye elimu, amekupa kufanyaje? Hapo nyumbani kwako unapoishi, wewe unamiliki afya njema au unamilikiwa? Wewe tusidanganyane. Popote utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa kumiliki. Hebu jiulize swali moja. Kwenye biashara yako wewe unamiliki au unamilikiwa? Kwenye kazi yako unamiliki au unamilikiwa? Dalili za kumiliki, lazima matokeo yaonekane waziwazi bila kuongea. Kuna watu wengine ni nyumba zao wamejenga. Kwa hiyo wamepambana wamejenga nyumba zao, lakini kwenye ile nyumba yeye sio mmiliki. Mmiliki wa ile nyumba ni magonjwa. Kuna watu kuanzia umehamia kwenye hiyo nyumba mpaka leo ni mgonjwa. Maana kinachokumiliki pale ni nini? Kinachokumiliki pale ni nini? Kuna watu kuanzia mmeolewa kwenye ndoa mpaka leo ni mafarakano. Maana yake kinachokumiliki ni mafarakano. Wewe umiliki ndoa. Kitendo cha kumiliki ndoa na amani itaingia. Jumapili hapa, kama Bwana aishivyo. Sema kama Bwana aishivyo. Tutakombolewa nyayo za miguu yetu.
Tutakombolewa nyayo za miguu yetu.
Ikiwa wachawi wametuloga, ikiwa waganga wametuloga, ikiwa kuna watu walichukua nyayo za miguu yetu wakatupeleka kwa waganga. Jumapili, sema Jumapili.
Jumapili hii Kama Bwana aishivyo.
Kama Bwana aishivyo. Kama Bwana
aishivyo,
utapata umiliki tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tutapita wote. Kwa mara ya kwanza sisi tunakanyaga hili zoezi. Kwa mara ya kwanza kila mmoja atakanyaga mafuta, ishara ya kuondoka kila balaa, kila mikosi.
Amen.
Inatakiwa kama ni mtoto wako amiliki elimu yake.
Amen.
Anapoenda shuleni afanyaje?
Amiliki elimu yake.
Kama ni mfanyabiashara, unapoenda kwenye biashara yako ufanyaje?
Nimiliki biashara yangu.
Kwenye ndoa yako ufanyaje?
Nimiliki ndoa yangu.
Kwenye kazi yako ufanyaje?
Nimiliki kazi yangu.
Unafahamu maana ya kuwa mmiliki?
Yes.
Si unafahamu maana ya kuwa mmiliki?
Ndio.
Maana yake ni mtu halali wa eneo hilo. Kwa Jumapili hapa kila mmoja atapokea uhalali.
Amen.
Angalia, Mungu amekupa afya njema. Mungu alipokuumba hakukuumba na magonjwa, alikuumba na nini? Na uzima. Lakini leo hii haumiliki uzima, bali unamilikiwa na nini? Na magonjwa. Kama Bwana aishivyo, Jumapili hapa ni wakati wa kumiliki.
Amen.
Hiyo ni nani?
Amen.
Jumapili ni ibada ya kufanyaje?
Ya kumiliki.
Ya kufanyaje?
Ya kumiliki.
Inaanza saa 8 hadi saa 12 jioni, 8 kamili.
Amen.
8
Kamili.